Abasungu n'abayindi hamba bwangu, khwambane fwesi khulatsia mwikulu. Obwami bwaletsanga ni bwemiyika, obwami bwaletsanga ni bwemiyika, obwami bwaletsanga ni bwemiyika, so khwambane fwesi khulatsia mwikulu.
Kabla ya Kenya kujitawala, Waafrika walikuwa na mbinu zao za kuabudu. Tangia enzi za ukoloni hadi sasa, bara la Afrika limekuwa na madhehebu mbalimbali yanayoabudu kwa njia tofauti tofauti kama vile vinanda, piano na kupitia kwaya. Swala ambalo makanisa chini ya uanzilishi wa Kiafrika halikuwa imekumbatia. Madhehebu ya Kiafrika yalikumbatia kucheza ngoma, kwenda mlimani kuomba na mengineyo. Leo hii jumuika nami Burudi Elvis tukiwa na Isaya Mkambuli kulingana na dini yake ya kanisa la African Church of the Holy Spirit. Tambulishe kwa mtazamaji anayekutazama kupitia kwa hii chaneli.
Khumera bananga bari Isaya Mukambuli,
Kwa jina anajulikana kama Isaya Mkambuli, mtoto wa Ford, na anatoka kata ya Shivihwa, lokesheni ya Township, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Yeye ni mshiriki wa kanisa la African Church of the Holy Spirit.
ambukananga mukanisa khulanganga mulusungu khuri African Church of the Holy Spirit.
Wewe ni mshirika wa kanisa la African Church of the Holy Spirit. Kama mshirika wa hapo, je, kuna utaratibu?
Okay, likanisa lya Bakambuli ne likanisa khuli amakanisa kandi.
Kanisa la African Holy Spirit ni dhehebu kama madhehebu mengine tu. Kanisa hilo lilitokana kwa kanisa la Marafiki mwaka wa 1927 likiwa chini ya kasisi mkuu Reverend Arthur Chilson Shikanga kule Kaimosi, na ilitokana kulikuwa na waamini wengine walianza kuongea kwa ndimi na uongozi wa kanisa haukuruhusu. Hapo ndipo walijitenga kama kanisa na kuanza kanisa lao la kiroho la African Church of the Holy Spirit.
Sasa bwali butinyu sana makanisa kano khwikhala alala, kabita bawukhasie balarenganga saidi bano nende bari nende obutulivu bano.
Kama nyinyi washirika wa kanisa la African Church of the Holy Spirit, je, kuna mitindo tofauti tofauti ya kuvaa kama kanisa la African Church of the Holy Spirit ama mna sare rasmi ya kuvaa mkiwa kanisani?
Khuli mbolera khuli lyachaka khwalingiza khwafwa
Alivyowaambia, kanisa hili lilianza tu kama makanisa mengine na walikuwa na mavazi kama makanisa mengine. Baada ya wanamishonari kuondoka nchini na kanisa lao likawa chini ya Roho Mtakatifu ambaye aliwaamuru mavazi ya kuvaa wakati wa ibada yakawa: wamama watafunga vitambaa, vijana watavalia kofia, wazee wakaruhusiwa kufunga vilemba na waumini wote wavae nguo za rangi moja. Wakati waliruhusiwa kuvaa hizi nguo ni kulingana na maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Petro mlango ni wa 3 mstari ni wa 1 hadi 3 ambao husema Wakristo wavae nguo za rangi moja. Kuvaa kwao hakuna fashoni mingi, huwa wanavaa kawaida tu, ila ukifika kanisani wana nguo spesheli ambayo huvaa ambazo zinaitwa kanzu.
khula mukanisa khube nende tsingubo tsikhufwalanga nikhwakhola mukanisa, khulanga khuri tsingubo tsya kanisa, yani etsikanzu. Eyo niyo khufwalanga khuchenda nayo khunjila khukhola shindu ta, khufwalanga tsa nikhwakhatsia mukanisa okhusala.
Bwana Isaya, kama kwa kanisa langu, kabla sijaingia kanisani wala kwenda kuketi kungojea mahubiri, taratibu za kanisa huwa natubu na kiri makosa ambayo nimefanya kwa wiki mzima. Je, kama nyinyi kanisa la African Church of the Holy Spirit mna utaratibu huo ama ni utaratibu tofauti? Kama ni tofauti, unaweza tuelezea kiasi.
Okay, niwakhachaka khusala niwakhatsia mukanisa,
Ukifika kanisani na uanze kuomba na wao wana utaratibu ambao unawaongoza kama waumini. Ukifika kanisani unatubu dhambi zako, roho itakasike kabla ya baada kuanza, na huwa wanaomba sala alizotufunza Baba yetu kabla hajaondoka duniani.
nosala onyala khusala khuli mwoyo kukwo kulalile, onyala khusala lisala 10, onyala khusala 20, onyala khusala 50, onyala khusala 100, onyala khusala 300, onyala khusala hata 1000.
Kabla wakoloni kufika nchini Kenya, Waafrika hatukuwa tunajua maneno hii ya kutibiwa, kwenda hospitalini, kwenda yaani kutafuta madawa za kisungu. Tulikuwa tunatumia mitishamba, maombi, kwenda mlimani kusali. Je, nyinyi kama kanisa, mshirika wenu akiwa mgonjwa, huwa mnamwombea ama anatafuta matibabu kwingine?
Mundu nalwarire,
Kulingana na imani yao, mtu akitubu, waumini wao hawaruhusiwi kutenda dhambi ila wawe mfano bora kwa jamii, na ikiwa mmoja wao ni mgonjwa kama muumini, huwa hawamruhusu aende hospitalini kupata tiba, ila huwa wanamwombea kulingana na maandiko matakatifu, Yakobo mlango wa 3 mstari wa 13 hadi 17. Maombi na imani na utapata uponyaji.
Mulala khwinywe naba uminishe ulwarire, alanje abakhulundu bekanisa betse bamutakase ne bamuchinjekho amakhono bamubishe mubulindi bwa Yehova Nyasaye. Niba wakhola obwoni nomba niba nabe nakhola shindu fulani alasamewa nobulwale bwe bwalawona. Nene khuimani irio khusubiranga khurio ne khunyola khulamushe mala khuwonere.
Na ikiwa muumini amevunja sheria na kanuni za kanisa na ameenda hospitalini ametibiwa na mmempa adhabu, je, anajumuika na waumini wengine mara hiyo hiyo ama kuna muda watafungiwa nje ya kanisa kabla kuungana na wengine?
Khuli mbolere khusilikhwa muhospital khutsia mukienyeji,
Ikiwa mmoja wao amekaidi na akaenda kutafuta uponyaji kupitia njia zingine, hatafukuzwa kanisani, ila atasimamishwa kuja kanisani na kujumuika na waumini wengine moja kwa moja, ila atakuwa akiendeleza maombi yake kando. Iwapo atakiri makosa yake na kubadilika, basi atarudishwa tena kanisani. Ila kwa imani na maombi anapata uponyaji, na iwapo mmoja wao ataenda hospitalini, basi aende kwa ile inayojulikana.
bakhubolere bari mundu niyenyile khutsia khusilikhwa atsie mu recognized medical institution.
Na ikiwa huyu muumini hatajifunza kulingana na adhabu ama kosa alilotenda, ni hatua gani kama kanisa mtachukua?
Bayanga khumudiscommunicate arula mukanisa
Hawatamruhusu kuendelea kujumuika nao, ila watamfungia nje ya kanisa na atalazimishwa kutoa ishara zinazoonyesha alama za kanisa.
fwosi fwe kanisa abetsa sasa kama raia.
Bwana Isaya Mkambuli, umetuelezea mambo mengi na historia fupi kuhusiana na kanisa la African Church of the Holy Spirit. Upande wangu nimeridhika, bali kuna wale wanaotutazama kutoka bara mbalimbali hawajaridhika. Kama Naftali Moses Shitsimi anauliza, mnaamini kwa ndoto? Kama kanisa kuna watu special wanaotanzua hiyo ndoto ama kila muumini anaweza?
Okay, lwo mundu alora liloro, bakalimani befu babeleho.
Mtu akiota ndoto huwa wana wakalimani kanisani ambao wamebarikiwa na vipaji vya kutafsiri ndoto hizo, na Mungu hujibu maombi mara tatu: ndiyo, la na tulia.
Nyasaye anyala khuchipa likhuwa nilio likholekhana saa yeneyo. Achipe nilio khwikholekhana tsisiku tsitsanga nomba abetsa silent. Okay, khulondekhana nende amaloro, maloro sikali amaloro kosi karula khu Nyasaye ta.
Kanisani wana watu walio na vipaji mbalimbali. Ukiwa na ndoto watasikiliza na wakupe ufafanuzi, na sio kila mtu anaweza fafanua ndoto hizo. Yeye aliye na kipaji ndiye atakayejua kama ndoto hiyo ni halali au la.
Mala kao kokhukanakana tsa nolore, kandi kao kokhurenjeka asi utitikhane wakhalora nende kandi kao karurira khu Nyasaye. Amaloro siketsanga khukanisa yefu ya Holy Spirit nomba abandu ba African Church of Holy Spirit benyene ta.
Ndoto huwa hazilengi tu kanisa lao la Holy Spirit, ila zinaweza kuwa hata nje ya kanisa na waumini wa madhehebu mengine.
Mundu anyala khulora external khumundu wa ilwanyi, kao kabalora mpaka kekholekhana ata khulolanga khuri ndia toto. Of very recently kabisa, lene lia mungolobe tsa muno,
Hivi karibuni kuna mtoto mdogo sana kanisani ambaye aliota mnamo mwaka wa 2018 mwezi wa 10 kuwa William Samoei Ruto atakuwa rais wa taifa hili. Walifanya jitihada kama kanisa wakamfikisha kwa naibu wa rais na akafikisha ujumbe na akamsomea maandiko ambayo inasema heri taifa linaloongozwa na Mungu. Walishangaa walipoona naibu wa rais akitangazwa kuwa mshindi wa kura zilizokamilika mwezi uliopita.
Kando na hayo, mtoto huyu aliwaonya kuwa kuna ugonjwa unaokuja mnamo mwaka wa 2018 ambao hautakuwa na tiba. Walishangaa mbona ugonjwa uje na ushinde wataalamu wa afya. Waliomba kama kanisa, na ukiangalia kanisa lao halikuathirika wakati tandavu la korona lilifika humu nchini.
Lakini basanji banje generally sinabanyola nibali mu quarantine ta. Nyasaye yabalinda nende abandi.
Kuna msemo wa Kiswahili huwa unasema kuzaliwa ni bahati, lakini kufa nayo ni lazima. Kama kanisa la African Church of the Holy Spirit, ukipoteza mpendwa wenu, huwa mnaandaa ibada ya kawaida ama?
Programu yokhuyebera ibere na mundu niyakhafwa bekhalanga nende family balombe ne isiku shina imwalola muri mundu nalayebera. Sichira sikhuyilanga mortuary tawe, sikhwikhasianga abandu befu tsisiku tsindambi ta.
Mtu akifa, wao kama kanisa huwa wanakaa na familia yake wapendekeze siku ya kumsindikiza mpendwa wao. Kwa vile wao kama kanisa la Holy Spirit huwa hawapeleki waumini wao kwenye makavazi na huwa hawaruhusu maiti kukaa kwa muda sana. Muda mrefu ni siku 3, na kama kanisa wangependa mtu wao akifa leo na wamzike leo leo. Baada ya kufanya mazishi huwa wanaamini kwa kufufuka kama alitenda mema. Huwa wanaamkia asubuhi mapema kuomba kwa kaburi lake, na baada ya siku 7 wanaiombea jamii ili iweze kujumuika na wanakanisa, na baada ya siku 40 huwa wanarudi ukumbusho.
Nefwe kama basanji, mundu wefu nafwire, khubukulanga okhwikhula omundu wefu. Muluswahili khulanja khuri kuomboleza siku tsenyene 40. Khwikhulanga omundu wefu siku 40. Nikhwakhamala siku 40, ndio mwisho wa maombolezo ya mtu wetu, na sasa mambo yake imekwisha. Sasa tunaachana na yeye. Lakini mundu niyakhebula mushibala,
Kulingana na Isaya Mkambuli, mtu huzaliwa na siku yake ya kufa ikifika, hatuwezi ongeza wala kuondoa. Chenye huwa wanafanya ni kumwombea na kumtakasa ili kufungua njia zake.
Khubere nende abandu balala, Nyasaye wabesia efipawa fya obuloli. Mundu uno yakholakho likhuwa fulani mumaisha kache ne wayebirira, lakini sasa ilamuminanga. Kenyekha notsia ombore likhuwa yetakase nomwoyo kukwe nolulimi lulwe abola ari, nilikosa kitu fulani, Yesu unisamehe. Mwene niwamua khutsya hospital,
Ukiamua kwenda hospitalini na bahati mbaya upoteze uhai, wao kama kanisa la Holy Spirit hawatakataa kukuzika, ila hautasomewa maandiko yote kulingana na kanuni za kanisa lao.
but tutamfanyia ibada kila mtu mwenye amekufa, hata kama alienda hospitali, hata kama alichukuliwa na nguvu, hata kama siabukuliwa na tsingufu tawe, bosi khwalabayabira. Khono omundu mulala omwoyo kukwe kukanakana kuri yetsa abe omusanji, lakini shindu shindi shibere mukari mumwe khulanganga khuri indengusia nomba oburi. Lekha ekhubolere endi okhuria tawe, khutsia mwikulu khubula bubaguzi ta. Khubere khumundi yesi, khumwana, khumusakhulu, khumushere. Ese sindebulwa nende omusalaba ta, lakini ndebulwa abebuli banje nibali nende omusalaba. Ndakhetsa ndachenda mulisuba lia abebuli, ndakhetsa ndasubira, ndachinga sasa okwanje esie omwene. Khuiwe sesi ndakhubolelanga endi uli nende obuyangu bwokhwitsa wa Yesu ali. Shindu shibulakho ine shisiro sana shonyala khuria ta. Niba esie mbere omundu khuli iwe, nenjendanga nende omusalaba, ndaboya shiremba. Senyalanga khung'wa esigara ta, senzanga nenziba ofundu fwa abandu ta, sekholanga fundu fundi fulia tawe. Nemenyanga, enditsanga, enimanga, ekholanga efindu fino. Nyasaye sianindanga. Nawe shichira shina Nyasaye abula khukhulinda? Nyasaye uli nende obunyali khumundu wosi. Na likanisa liomusalaba ni lilala khumakanisa kayilanga abandu mwikulu wa Nyasaye, khuli akenyu kumubukanangamo. Sichira mwikanisa na abundu wotsitsanga khulombera omwoyo kukwo nende khurechekha tsinganakani tsitsio tsiyere khu Nyasaye. Kho ndaboleranga abashanje bosi ndi, abashanje ndi mubere free okhwitsa khukhonyane fwesi oluchendo lwokhutsia mubwami. Sichira khutsia mwikulu shikhuli nende obubaguzi ta. Ne ndakhayanzire sana omanye mundu Nakhaba eshindu akhabanga nalera olubaka lulwe. Siesi ndakhabanga mula nendera ebuleka wanje, khube nende omukanda kwokhuchenda nakwo. Khuli nende olwimbo lundi khwimbanga, sijui ndanyala khwimbakho. Lwimba luri, obwami bwaletsanga ebwemiyika, obwami bwaletsanga abwemiyika, obwami bwaletsanga ni bwemiyika, amba khukhonyane fwesi oluchendo. Haleluya, iwe omulina, haleluya wandaye, haleluya, amba khukhonyane fwesi oluchendo. Sasa oluchendo luno sili lwanje sienyene ta, khukhonyane tsa fwesi. Ata olundu lube lubola luri, abasungu nabamwamu, hamba fwesi khwambane khutsie mwikulu. Kachira likanisa liefu khwamua sasa khulelwatsanga worldwide. Tushapeleka msalaba sasa, umefika Tanzania, umefika Uganda, umefika Pemba sahi, umefika West Africa, imeenda mpaka South Africa. Saizi nikiongea wakati huu, timu ya msalaba saizi iko Amerika. Tuna wafuasi wetu saizi wako Amerika. Ne likanisa lya church zamani khulanga khuri African Church of the Holy Spirit, ya church zaka imosia mwaka wa 27. Kho wesi ubetse free, amba khukhonyane, bana baberetse muno, batushilanga muno, banyolera tsinzu khulibukana muno, babere muno, bakholanga tsikasi tofauti. Mulikanisa muno khubere nende abandu abanyishi, khubere na abasikari, khubere nende abalimu, khubere na abadaktari, khubere nende abandu tsiaina tsiosi, amalecturer kabere mulibukana muno, lakini sonya khukamanya ta. Ama OCS kabere mulibukana muno, khuli nende ababunge babere mulibukana muno. Hata mbunge wefu mulala arulanga ano Ndeyere, nomusanji we libukana liefu lino. Hata ubakhamiza mungola batsa uno, President we shibala sha Kenya, Dr. William Samoei Ruto, nomusanji we libukana lia Holy Spirit, yakhebulirwa muno, yakhabatiswa muno nende omusakhulu pastor obalanga bari Zakayo Lumwamu, niye wakhambatisa lira bari William. Khwapa wuwe, khwakhayebere nende libukana lia African Church of Holy Spirit. Kachira nololanga saa tsino William Samoei Ruto wayanza libukana lia Holy Spirit. Alolanga ari nabasanji babe. Ne libukana libala lili abundu wosi, hata wesi, amba tsa khwitsa khukhonyane, khutsie mwikulu. Likulu ni lia abandu bosi. Sili lia wanje sienyene ta. Ne khutsia mwikulu na makhuba tsa kabili. Noletsanga khutsia mwikulu, one, osubire ori Nyasaye ubereho. Lia khabili, osubire ori yeresianga obwami abandu bamusubiranga. Lia khataru, waukhane nende obutamanu, okhakhola obwoni ta.